Asiolewe na mwanamke mwenzake. Lakini mpaka sasa hivi sielewi, mpaka sasa hivi na mimi nimemkatalia sana, sitaki kabisa habari zake.
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bana no trend sana. Tupo na mzee hapa, mzee wetu, baba wa binti, huyo binti aliamua kuolewa na mwanamke mwenzake. Tukio kubwa ni la binti aliyeolewa na mwanamke mwenzake, lakini kwa bahati mbaya huyo mwanamke sasa ni marehemu. Hatujui aliuawa kwa sababu zipi, sisi hatuelewi. Tupo na mzee hapa. Mzee, heshima yako. Wema.
Kwema.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Maisha yanasemaje mzee wangu?
Maisha mazuri tu hivyo hivyo, ya ya tabu kama hivi tunaendelea nayo.
Watu wanalia maisha magumu.
Magumu ndio, lakini roho yako kama nzima unajitetea kwa roho yako, huwezi kusema magumu sana.
Hata uhai ni
Uhai ni bora kuliko ni mambo mengine.
Mzee wangu, sisi kilichotuleta hapa ni issue ya mwanao. Mwanao inasemekana bana aliolewa na mwanamke mwenzake. Sijui kama hizi taarifa mwenyewe awali ulikuwa nazo?
Mimi nilikuwa nasikia tu, lakini sielewi taratibu zao.
Ulikuwa unasikia, ulikuwa hauelewi?
Sielewi taratibu zao. Kwa sababu mambo kama hayo mimi siwezi nikayakubali kama nayasikia yako vizuri kwangu.
Unasema ulikuwa unasikia na hauelewi. Yaani ulikuwa unasikia vipi? Ni binti ambaye alikuwa anaishi mbali na wewe au mlikuwa mnaishi naye nyumba moja? Ilikuwa vipi? Labda unaweza kuelezea kidogo?
Yeye yuko mbali sana na mimi, hayuko mbali, sijaishi naye karibuni na mimi. Ndio hayo mambo mpaka yanakuwa yanatokea kama hivyo, mimi sielewi. Alikuwa yuko mbali na mimi, anaishi maisha yake mwenyewe.
Na vipi sasa baada ya wewe kuzipokea hizo habari za kwamba mwanao ameamua kuolewa na mwanamke mwenzake, ulipokea vipi hizo taarifa? Yaani wewe mwenyewe ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa unapokea hizo habari?
Mimi nilijisikia uchungu sana hizo taarifa. Niliposikia sikujisikia raha. Nilijaribu kufanya taratibu mpaka kupiga simu nitafute nimuone ili nimkanye mambo kama hayo sio mazuri katika historia ya dunia yetu sisi na maisha yetu. Na huko tulikotokea zamani, wazee kama sisi hatufanyi mambo kama hayo.
Yaani enzi hizo haya mambo hayakuwepo.
Hayakuwepo.
Lakini enzi hizi
ndio mambo yanaanza kutokea tokea ya ajabu mengi tu.
Sasa lawama ziende kwa nani kama sio kwako wewe mzee wangu? Kwa sababu
zitanifikia, lakini kuna mambo mengine yananifikia, lakini kama nitakuwa uonevu sielewi.
Kwamba wanakuonea?
Pale nitakuwa sielewi kwa sababu mambo yale mwenyewe maisha yake anaishi kivyake. Na lake mtu rohoni hawezi kukwambia anafanya nini.
Lakini sio kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Inawezekana labda ulikosea katika malezi yako.
Unaweza ukamlea vizuri lakini yeye mwenyewe ndo akakosea, sio wewe.
Yaani yeye akakosea vipi? Kwamba mimi nimelelewa katika njia nzuri baadaye nikageuka?
Ndio mwenyewe anageuka, anakuwa na mambo yake anayotaka mwenyewe. Wewe huwezi jua. Huwezi kukaa naye muda wote unamwambia bwana fanya hivi vizuri, fanya hivi vizuri, hawezi. Yeye anafanya mwenyewe anavyotaka nafsi yake.
Lakini ulichukua hatua zipi baada ya kusikia mwanao ameamua kuolewa na mwanamke mwenzake? Kuna hatua zozote ambazo ulichukua?
Hatua mimi nilifanya taratibu ya kumpiga simu kumtafuta mpaka kuambia ndugu jamii, marafiki, wakakaja, nikakanya, nikamwambia bwana mambo haya sio unayafanya, nasikia moja mbili tatu, sio vizuri, tufanye mambo kama haya. Sisi tulikotokea maisha yetu hayakuwa namna hii. Hayakuwa mabaya kama unavyokuja wewe. Watu mwanamke na mwanamume wanaoleana wenyewe. Wanaolewa mwanamke na mwanamume, wanaoana, wanavalishana pete, mwanamke anavalishwa pete na mwanamume. Hivyo ndo dunia inavyokwenda, sio wewe unafanya hivyo.
Kwa hiyo yeye baada ya wewe kumpatia sasa ushauri, wewe unavyoona aliutendea kazi?
Sasa pale ni unapomwambia mtu kichwani mwake afanye au asifanye. Kwa hiyo wewe sasa lako ushamwambia na ushalalamika sana. Sasa inataka kufuate. Na jumuiya sasa hivi watoto wengi unaweza kumkanya zaidi ya hivyo lakini asisikie. Akawa anaendelea kurudia. Ndio maana utakuta magereza watu wanajaa kila kitu anafanya, anakwenda anakanywa, serikali inamkanya, anakaa kule na akirudi anarudia tena. Kwa hiyo sasa siwezi kujua mimi tena rohoni mwake.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe baada ya kumshauri ule ushauri wako hakutendea kazi.
Hakushindika, umeshindikana.
Kwa hiyo tuseme mwanao alishindikana mwenyewe.
Hakukubali, shindikana.
Na uliendaje? Labda ulienda mwenyewe, labda katika hatua za kutoa ushauri ulienda mwenyewe, au labda uliamua kuwashirikisha labda wazee wenzio, maana unajua wewe ni mzee bwana.
Ndio wazee wenzangu niliwashirikisha kwenda kuambia huyu anafanya 1 2 3, lakini sasa walimkanya pale, lakini kama aliyapokea hakuyapokea yeye.
Lakini mzee, wanasema mapenzi ni upofu. Inawezekana kile kitendo ambacho alikuwa wanakifanya labda alikuwa ana enjoy sana. Inawezekana labda ndio sababu pekee iliyosababisha mwenyewe akomae sana kwa yule mama.
Hapo sasa ndio sasa sielewi hayo mambo ya ndani. Kwa mimi mambo ya ndani siwezi kuyaingilia, sielewi.
Wanasema kweli wataalamu watu wenyewe wanakuambia ule ni ugonjwa, yani kusagana ni tatizo moja kubwa sana.
Mambo ya ndani.
Ndio maana nakwambia mtu akishalizoea kuliacha ni kazi. Tunahisi labda katika hicho kitendo labda alikuwa ana enjoy sana.
Sasa hapo ndo ninaposema hapo sielewi. Hapo mambo ya ndani haya. Sasa kama mambo ya ndani ya kwao wao wenyewe. Ndio maana akawa yeye anang'ang'ania, sasa sielewi.
Lakini wewe mwenyewe labda huliwahi kumuuliza sababu ambazo zinasababisha amgande, yani akubali kuolewa na mwanamke mwenzake. Uliwahi kumuuliza sababu?
Yule mama labda alikuwa na hela ndio maana alikuwa anampenda shauri ya hela. Sasa mambo mengine siwezi kujua kama mimi.
Kwa kikubwa ni pesa. Na huo utajiri wa huyo mama, wewe mwenyewe umewahi hata kufaidika hata kwa hata 1000 kupokea kutoka huyo mama?
Mimi bado nilikuwa bado sijajua jua vizuri mambo yao yaendelee na niweze kuwakaa na nikaa nayo na kwa mambo bado.
Kwa hiyo kumbe na wewe moyoni ulikuwa unataka pesa.
Sijataka pesa, nijue kwanza nikubali au nikatae katika mambo yao. Kwa sababu nitaletewa jambo ambapo kama siliwezi ile jambo mimi sindaweza kulikataa, bwana mimi mambo haya na hizi sihusiki. Kwa sababu hatukuanzia huko kwetu tulikotokea. Mimi nasikia ndoa wanaoana mwanamke na mwanamume. Sasa ndoa waoane mwanamke na mwanamke, hata wale wenzangu watanielewaje? Nitaita kina nani pale washuhudie?
Kweli. Lakini wanavyosema wataalamu wanakuambia pesa haijawahi kushindwa kitu mzee wangu.
Sawa, pesa haijaishindwa kitu, lakini watu watanishinda mimi sasa.
Watu wanaweza wakakukataa, wakakutenga.
Wananitenga kuniambia wewe bwana vipi mambo haya wewe ulianza wapi na uliyaona wapi tangu tulikotokea? Wewe ulijaribu kufanya hivi. Sasa mimi nitashindwa la kujibu.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaangalia unasema hapana.
Kuna kitu kingine unaweza kukifanya na kingine ukikiona hakifai unakiacha.
Sasa tunaweza tukasema kwamba mwanao saizi ni mke wa marehemu, make huyo mwanamke ambaye tunasema ni mme wake amekufa katika kifo cha kutatanisha. Tunamhitaji huyo mwanao ni mjane au tumeweka katika kundi lipi labda?
Siwezi kuingia kundi la kumwambia mimi yule mgane. Mimi sielewi hapo kabisa. Kwa sababu nini? Mgane ningeshuhudia ndoa yao wanavooana, wanavyoachana, wanavyofanya hivi au yule kapotea nijue. Lakini sasa mimi hapo sielewi. Hapo pako tupu kwa sababu hakunielewa, hakufuata mazingira yetu yule mtoto. Mimi
Kwa hiyo tunajua saizi wapo msibani. Vipi na wewe naona umejitenga kabisa. Kuna ushiriki wote ambao na wewe unaweza ukashiriki katika huo msiba?
siwezi kushiriki kwa sababu sielewi jambo lolote hapo.
Lakini mwanao yupo msibani.
Sawa yeye tu, mimi sielewi.
Unamsaidia vipi sasa mwanao kuweza kumuondoa kwenye lile janga sasa make?
Sina msaada wote wa kumsaidia kwa sababu mimi simsaidii jambo lolote hapo kwa sababu mimi sijampenda kwa masuala hayo. Na mimi kwenda pale kukaa ni kitu cha aibu sana.
Ya kweli. Sasa hii inamaanisha ushamtia labda umemtupia laana mwanao, maana tunaona kama vile amekutenga, hataki kusikiliza. Kuna laana yote ambayo unaweza ukasema mimi mwanangu kwa kweli simtaki tena katika maisha yangu.
Kwa hapo mimi nitakuwa simpendi kwa sababu mambo aliyofanya sio mazuri, kakeuka miko.
Labda kidogo mzee wangu sasa unaweza ukasema miko ya sisi wa Afrika. Tunajua haya mambo ni sana yameletwa labda na wenzetu. Labda miko yetu ipo vipi labda kwa ambao wanakutazama mpaka hivi sasa, labda unaweza ukasema kwa sisi wazee enzi zetu tulikuwa tunaishi hivi na mambo yalikuwa yanaenda hivi, ukifanya hivi unakuwa hivi. Kidogo unaweza ukatoa miiko ya Kiafrika inataka tufanye nini hasa sisi tunaoishi hivi sasa?
Miko yetu sisi ukitaka unakwenda kuoa. Unaoa mke, wewe mwanamume unakwenda kumuoa mke. Na wazee wanakuja pale na unakuwa na watu ambapo mashahidi wanakuja kushuhudia swala lile mnavyofanya. Na mpaka unamuoa yule mke kwa ndoa, kama kwa sherehe unaletewa mke nyumbani kwako. Lakini haya mambo mengine kwa kweli yanakuwa hayapo.
Na tunafahamu kwamba kuna matukio ambayo ulikuwa ukifanya unaambiwa endapo ukifanya hivi utakuwa hivi, na ni kweli watu wa zamani wanakuambia bana, mzee akisema acha, usipoacha kuna tukio linaweza likakutokea katika maisha yako. Labda vipi kwa hao wanaoenda kufanya haya matukio, kwa hiki kilichotokea kwa huyu mwanao, labda enzi zile za enzi zenu ninyi sasa, ni tukio gani ambalo lingemtokea katika maisha yake labda?
Sisi hata kama wazee wetu zamani wanaweza kukwambia mnyama fulani usile, hata kuku, hata bata na usile, na ukila utadhulika.
Eh, eh, eh. Mm, mm,
Kwa hiyo vitu hivi unaweza ukadhulika kwa aina yote mtu.
mm. Kwa hiyo kwamba tukio tena linaweza kumtokea katika maisha yake.
Unadhulika, unaambuka, nakwambia unaweza kupata matatizo ya aina yote.
Mm. Lakini mimi ninavyoamini mzee wangu, huu utandawazi umetuharibia sana dunia. Huu utandawazi umetuharibia sana mambo. Wewe unaweza ukaamini bado miiko ipo?
Miko ipo ila tunaiacha, tunaikosea sisi wenyewe.
Eh.
Lakini miko iko, ndio maana mabalaa mengi yanatokea.
Mm.
Tunaacha miko ile walituambia wazee, tunaacha miko.
Kwa kumbe miiko bado ipo.
Miko bado ipo. Kwa sababu dunia si inaendelea.
Eh. Eh.
Kama dunia inaendelea, miko bado ipo.
Maana tunaona utandawazi umekuja kuifuta kabisa, na siku hizi mambo yanaenda ni tofauti. Unasikia mwanaume kwa mwanaume wameoana, mwanamke kwa mwanamke wameoana, kama ilivyofanyika kwa mwanao. Wewe huoni kama ndio hivyo tumeenda kuipoteza miiko? Maana miiko ya zamani ulikuwa ukifanya tukio kama hilo na wewe tukio kubwa inaweza ikakutokea katika maisha yako, na zamani ilikuwa haipo kabisa. Tunaweza tukasema bana, miiko haipo mzee wangu, ipo.
Sawa, miko ipo. Na ndio maana tunazulika, mambo mengi tunafanya, majanga mengi yanatokea kwa sababu hatutaki kuakili wazee wetu wa zamani walikuwa wanatuambia.
Mm.